We do get a lot of couples who want to have a specific gender, especially for family balancing. Like if someone has, say, 2 or 3 daughters, they want to have a boy.
Upangaji uzazi ni moja ya manufaa ya kuchagua jinsia kwa kupandikizwa mimba kwa njia ya IVF. Lakini je, utaratibu huo hufanywa vipi?
We stimulate the ovaries of the female and we try to get 8 to 10 eggs, and when the eggs are ready, we monitor them on the ultrasound. There's a specific size when we know that the eggs are ready. Once the eggs are ready, we take the woman for the egg retrieval, meaning we take the eggs out. And then the same day, the husband is asked to give the sperms. And we pick up one egg, and each egg is fertilized with one sperm, meaning you can make multiple copies and you can get to know the chromosomal makeup of the embryo. So we can choose the embryos which are normal, and also if a couple wants that they want to have a boy, then we can choose that embryo and we put them back into the uterus.
Utaratibu huo pia hutumika kuondoa uwezekano wa mtoto kuugua maradhi ambayo mzazi au wazazi wanaugua kama vile saratani ya matiti na ugonjwa wa selimundu.
It can be used to check the embryos which have that disease and the embryos which don't have the disease. Suppose we have 10 embryos, we get the report for each and every embryo that this embryo is free of disease and this embryo has the disease or this embryo is carrier. So we can choose the healthy embryos and we can put those embryos into the female so that they can have a healthy child.
Na kwa wanaotamani kuchagua jinsia na kupata pacha wakati mmoja,
Sometimes when the embryo quality is good and the couple is young and there are no other major deterrents for the pregnancy, then the chances are 20 to 25%, I would say that a couple can have twins.
Daktari Sukhija aidha anasema kuwa sio wengi humu nchini wanaoegemea upande wa uzalishaji huu wa kisayansi. Hili linadhihirika katika maoni ya baadhi ya Wakenya.
Mimi msichana akikuja ninalea, kijana akikuja ninalea. Siwezi taka kubadilisha maamuzi ya Mungu. Vile alikuwa ameamua, kama alikuwa ameamua nitapata vijana watano, nitalea hao.
Siwezi enda hospitali niambiwe nibadilishiwe mtoto. Mi najua mtoto anatoka kwa Mungu, mwenye ataniletea ndiye nitakubali.
Ili kupandikizwa mimba kwa njia ya IVF mno ili kuchagua jinsia ya mwanao itakugharimu takriban shilingi 400,000 humu nchini Kenya. Ben Kerera, K24, Wikendi.